Mimi naitwa Mia Mjengwa, nafanya kazi katika shirika hili la Karibu Tanzania Organization au KTO. Mimi ni Head of Program na Partner Collaboration.
Sasa tuambie nini lengo la mafunzo haya na ni watu gani ambao wanahusika nayo?
Yeah. Tuko hapa kwenye warsha ya kick-off ya Mpira Fursa Tanzania Women Football Program. KTO kushirikiana na TFF, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, pamoja na Wizara ya Michezo, tuna program ambayo inaitwa Mpira Fursa. Mpira Fursa inalenga wanawake vijana na wasichana kupata fursa ya kuingia kwenye mpira. Program hii inalenga kusupport jitihada zote za nchi hii kwa wanawake kupata fursa ya kuingia kwenye mpira. Mpira jamani ni ajira, mpira ina mambo mengi. Lakini pia Mpira Fursa ni program ambayo inalenga pia kumstrengthen, yani kumpa nguvu mwanamke au msichana ajue haki zake, ajue jinsi ya kudai haki zake na akue kama mwanamke na mchezaji wa mpira.
Ni kundi lipi sasa la wasichana ambao mnawazungumzia na kutoka maeneo gani?
Hawa wanatoka katika nchi nzima. Kwanza tuko hapa na vyuo vya maendeleo ya wananchi. Vyuo vya maendeleo, ningependa nianze kidogo upya kwamba Karibu Tanzania tunafanya kazi na vyuo vya maendeleo ya wananchi 55 nchini. Hapa tuna vyuo wakilishi wa vyuo 43. Katika hivi 43 kuna wakuu wa vyuo pamoja na walimu ambao ni waratibu ya Mpira Fursa Program katika level ya vyuo. So hawa ambao wamekuja leo wanapata kwanza tu ili kick off ya program nzima na kwenda kutekeleza. Na kutekeleza program ni kwamba tuna kozi za mpira kwenye vyuo vyetu kushirikiana na TFF na wizara husika. So program hii kozi zetu ni coach course, referee course na uongozi, yani football management. Kwa hiyo hao wote ambao wamekuja hapa watakuja kutekeleza programu yetu na pia kuwapa fursa wanawake vijana pamoja na wasichana kucheza mpira katika vyuo hivi ambavyo viko scattered nchi nzima. Hapa tuna wakilishi ya mikoa 22 nchi hii. So wakipata mafunzo hawa washiriki wetu ambao tunasema washiriki wanawake vijana.
Wachezaji wengi kwenye timu zetu. Kama unavyojua sasa hivi kwa kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania wameanzisha ligi ya wanawake. Kwa hiyo timu zile zitakazoshiriki sasa, msisimko wa ligi utakuwa ni mzuri zaidi baada ya programu hii, lakini vile vile hiyo programu itafanya sasa na timu zetu za taifa ziimarike zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema na kama serikali tunalipongeza na tunafikiri kabisa kwamba katika programu zao lazima kwa vyovyote tutafanya intervention kama serikali.
Nini rai yako sasa kwa na hivi vyuo ambavyo sasa ndio wanatoa mafunzo yao kwa ajili ya kupeleka elimu hiyo katika mitaani na vyuoni?
Nimeitoa kwenye hotuba yangu kwamba kuwataka wakuu wa shule hizo kuhakikisha sasa wanawapa fursa wakufunzi ili waweze sasa kutekeleza haya ambayo yote yamepatikana kwenye programu hii. Sasa nafikiri kwa labda kauli yangu hiyo itawafanya sasa hata kijibajeti kidogo kiwepo, hata ruksa kidogo ya kuhakikisha kwamba kuna muda wa kuwa na kipindi hiko cha kufanya mazoezi iwepo. Lakini kama umesikia vizuri pia vile vile nimewapa changamoto ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na mashindano. Yale mashindano ndio yatakasababisha sasa hizi programu zote ziwe bora na of course itatusaidia mbeleni.
Kwa wazazi sasa ambao wana watoto wa kike majumbani,
Wazazi wamekuwa ni changamoto, tumekuwa maana na mimi sasa ni mzazi, imekuwa ni changamoto kubwa, na lazima tufikiri na lazima tukubali kwamba kila binadamu amekuja na talenti yake, na wenzetu kwenye nchi zilizoendelea kila talent basi imeachiwa itumike, na talenti ile imefanya mtu yule mwenye talenti ile iwe ndo pati ya maisha yake. Sasa wazazi waone sio wote kwamba Mungu ametupa uwezo tutasoma sana, sio kwamba kila mtu atakuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho mzazi anakitaka. Kuna vipaji vimejificha na ni vikubwa sana. Kwa hiyo tuwaruhusu, yule anaonyesha kipaji, anaonyesha nia, wazazi tutoe fursa, kwa sababu michezo ina faida nyingi. Kwanza itafanya mtoto asiingie kwenye magrupu ya ajabu ajabu, itafanya mtoto awe fit. Science, tafiti sasa hivi inaonyesha zaidi ya vifo vya 22% vinatokana na non-communicable disease. Kwa hiyo itasababisha hata magonjwa kama hayo asiyapate. Kwa hiyo ina faida nyingi. Kwa hiyo kwa kweli wazazi Tulielewe hilo na tuwaruhusu vijana wetu hawa washiriki katika masuala haya ya michezo.
Asante.
Mimi naitwa Dr. Noel Mbonde, ni mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ya kwanza labda nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru KTO kwa juhudi yao ya kujaribu kuisaidia serikali kwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana wetu. KTO imekuwa ikiendesha mafunzo ya elimu haina mwisho kwa wasichana ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kuendelea na masomo kupitia mfumo rasmi, na vijana hao wamepewa fursa sasa ili kujaribu kutimiza ndoto zao ambazo walizikosa huko nyuma. Sasa wanapata mafunzo hayo kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi hapa nchini. Vyuo tunavyo 54, lakini pamoja na elimu haina mwisho, pia hawa wenzetu wa KTO wanaendesha mafunzo ya michezo ya mpira fursa. Hii ni programu nzuri sana. Kwanza tukizingatia kwamba kwa miaka mingi wasichana wamekuwa wakiwekwa pembeni kwenye mipira ya miguu, lakini kwa miaka karibuni tumeona umuhimu wake, kwamba kuna umuhimu mkubwa kuwashirikisha wenzetu watoto wa kike ili nao washiriki sambamba na vijana wa kiume kwa upande wao. Ni programu ambayo tunaamini itawaweka sawa mabinti na pengine wataweza kushiriki kamilifu katika ligi mbalimbali za hapa nchini, lakini vile vile za nchi za nje. Na kama mnavyoona Tanzania inafanya vizuri sana katika masuala ya mpira wa miguu kwa wasichana. Na mkurugenzi wetu pale ameeleza kwamba tunashika nafasi kama sio ya tatu basi ya nne. Kwa hivyo mimi nasisitiza kwa wakuu wa vyuo hivi vya maendeleo ya wananchi wajaribu kuiendesha vizuri hii program na wasidharau, kwa sababu itasaidia Na tunajua michezo kwa ujumla ikiwemo mpira wa miguu ni moja ya vitu ambavyo vinamjenga kijana, inamjenga kiafya, lakini vile vile kiakili, na pia inamsaidia kujikipu bize kidogo, na hivyo kuwaondoa hao vijana katika njia potofu. Unajua ukiwa na kama haupo bize, mara nyingi ni rahisi kujiingiza katika mambo ambayo hayafai, lakini kwa kupitia michezo vijana wanajiweka sawa na wanakuwa bize kila wakati. Lakini vile vile tujue kwamba michezo vile vile ni ajira. Kwa hivi itawasaidia vile vile mabinti zetu kuweza kupata ajira kupitia michezo ya mpira wa miguu.
Kutekeleza kwa kiasi gani?
Huu mpango kwa kweli, kwanza niseme nianze kwa shukrani kwanza. Kwanza nianze kushukuru Karibu Tanzania Organization, lakini pia nishukuru serikali. Umeweza kuona viongozi wakubwa wa serikali walikuweko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa huu mpango wa Mpira Fursa. Huu mpango wa Mpira Fursa kama nilivyoongea hapo awali kwamba ni wa siku umeanza muda kidogo, lakini sasa wenzetu wamekuwa wakifanya hii, nafikiri workshop ya pili, wakifanya workshop ya pili kuhakikisha kwamba viongozi wa hizo FDC wanaelewa majukumu yao na wanahakikisha kwamba wana mpira huo unachezwa, yani hii programu inafuatwa. Kama tunavyojua kwamba sisi TFF, Chama cha Mpira wa Miguu Wanawake na KTO, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata fursa ya kucheza huu mpira. Kama wenzangu wengi wameshazungumza kwamba mpira ni ajira, mpira afya, mpira unasaidia sana kwenye mambo mengi, lakini niseme tu kwamba kwetu sisi mpira, kwa sisi wanawake mpira tunaulenga zaidi pia kuhakikisha kwamba basi hawa wasichana wanaocheza mpira wanapata ajira, lakini wanajifunza na mambo mengine ya kijamii. Tumesema hapa, mmesikia kulikuwa na mambo ya ngono za kwenye michezo, tumezungumza ujasiriamali. Kwa hiyo hawa KTO wenzetu kwenye huu mpango wao, hivyo vyote wameviweka.
Kwa hiyo sasa ni jukumu tu la wakuu wa chuo kama ambavyo mgeni rasmi alivyozungumza kuhakikisha kwamba basi haya tunayoyapata hapa leo na siku zote ambayo yanazungumzwa yanafanyiwa kazi. Wanatoa fursa sasa, fursa kwa watendaji ambao tumeona hapa wamekuja makocha hapa tunao pia, tunao na watawala wengine administrators, wanaachiwa wanafanyia kazi haya ambayo